Kuchelewa kwa matokeo ya kura kunazidi kuibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya hapa mjini Mombasa, pwani ya Kenya. Hali hii ni kinyume na chaguzi za awali ambapo kufikia sasa matokeo angalau ya ubunge na udiwani yangekuwa yameshatangazwa. Ijapokuwa hali imeendelea kuwa shwari hapa Mombasa, bado shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika vituo tofauti vya kuhesabia kura kote nchini. Wakenya bado wanaendelea kusubiri matokeo kwa hamu popote walipo, huku baadhi wakionelea waendelee na shughuli zao za kawaida, ingawa bado shughuli za kawaida hazijarejelewa.
Kucheleweshwa huku mimi kama raia kunatupa wasiwasi, kunatupa tension, sababu majibu kile yakichelewa nchi ama niseme huku kwetu kazi haziendelei, watu hawatoki. Kama leo ilikuwa watu warudi makazini, barabara hazina watu, so nchi inakuwa ita stand still, na ikiwa ni hivyo ni kumaanisha sisi wafanyabiashara tunaumia.
Bado kuna hofu ya kitakachojiri hasa kutokana na matukio mbalimbali yanayotokea zikiwemo ripoti za kukamatwa kwa maafisa wawili wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC Jumatano huko Kisauni, kaunti ya Mombasa, kwa kukataa kuhesabu kura baada ya zoezi la kura kukamilika, huku pia kukizuka ghasia hapo jana baina ya gavana wa Mombasa Hassan Joho na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuzozana katika kituo kimoja cha kupigia kura eneo la Chuda.
Hopefully, wacha tuangalie mwanzo matokeo. Mpaka sasa hatujajua matokeo, lakini we hope for a better Kenya. That's what all of us we are praying for, yani. Na pia kwa usalama, peace, that's what we are really praying for, yani. First of all tunataka usalama mwanzo, iwe haya matokeo yayo yatakubalika na hao wagombeaji, basi kuwe na usalama na kusiwe na vurugu.
Kwenye kituo cha shule ya Allidina Visram katika eneo bunge la Mvita kumekuwa na shughuli nyingi za kuweza kutafuta viongozi wapya wa Mvita na kaunti ya Mombasa katika nyadhifa mbalimbali za useneta, ubunge, uwakilishi wa kike na wodi, huku uchaguzi wa ugavana ulioahirishwa ukitarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022. Usalama umedumishwa hapa huku maafisa wa polisi wakishika doria katika kila sehemu kuhakikisha hali ni tulivu wakati zoezi la kuhesabu kura likiendelea hapa. Huenda kufikia jioni ya leo au kesho, wananchi wakaweza kujua washindi na washindwa iwapo maafisa wa IEBC wataweza kukamilisha zoezi hili la kuhesabu kura.